Mambo vipi, na nikukaribishe katika YouTube channel yako pendwa kabisa. Hii ni Kivumbi TV, tukiunguruma kutokea maeneo ya Mwembe Yanga mara baada ya Young Africans siku ya hapo jana kuitisha mkutano mkuu na wanachama mbalimbali ndani ya nchi mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Walihudhuria pale Superdome Masaki kwa ajili ya kusomewa mapato na matumizi na thamani ya klabu pia wameweza kuitambua. Thamani ya klabu ni bilioni 100, na nipata wasaa kukutana na Mwarabu wa Simba. Yeye ana lipi la kuzungumza juu ya hili ambalo ameweza kulisikia kutoka kwa watani wake. Mwarabu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Salama na heri.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Jana sote tumekuwa ni mashuhuda, tumeshuhudia kile ambacho kimeendelea pale Superdome Masaki, Young Africans wakisoma mapato na matumizi juu ya kilichotumika na kilichoingia na thamani kubwa ambalo limeweza kuwashangaza wengi juu ya bajeti ya thamani ya klabu bilioni 100. Young Africans imefikia thamani ya bilioni 100, ambapo ukiwauliza mashabiki na wanachama wa Yanga wanakuambia kwamba ile bajeti ya National Ahli bilioni 99 wao wanawazidi kwenye upande wa thamani ya klabu. Labda neno lako ni lipi juu ya hili?
Sasa hapo mbona wanachanganya bajeti na thamani? Kama bajeti ya Al Ahly bilioni 99, wao thamani yao klabu nzima thamani yake bilioni 100. Mbona ni vitu viwili tofauti? Bado ni watoto wadogo sana wanajitafuta na hawajajipata. Na kama sisi Simba bilioni 20 miaka 7 iliyopita nyuma, leo tukifanya tathmini na tukiangalia hisa zikoje, unadhani sisi tutasimama kwenye 100 tena?
Wamesema wako mara tano yenu. Nyie bilioni 20, wao bilioni 100
Kwa mwaka gani? Kwa mwaka gani?
mpaka hivi sasa.
Bilioni 20 mwaka gani? Bilioni 20 mwaka 2017. Hata hiyo hela kama imewekwa sehemu imeshazalisha hela nyingi zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo Yanga unajua ni watu wa sifa. Wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Bado bilioni 100 kwa Young Africa ni ndogo sana na hawezi kutupata sisi. Sisi bilioni 20 kuna miaka 7 nyuma imepita. Umeelewa vizuri? Alafu bilioni 20 ilikuwa ni ya upande mmoja tu, bado upande mwingine. Wao thamani yao klabu nzima ni bilioni 100. Wajitafute bado sana. Yaani bado hawajajipata.
Lakini katika mapato na matumizi wamesomewa kwamba takriban milioni 300 zimesalia ndani ya klabu juu ya uwekezaji, juu ya kilicho mapato na matumizi ambayo yametumika katika msimu ambao umetamatika, na wamesalia na milioni 300 kwenye mkono.
Wamebaki na milioni 300. Bado wanaibiwa, bado wanaibiwa. Unajua wale wakishashiba miogo, rais wao alishawaambia. Kidogo kuhoji na kupembua mambo bado wanaibiwa. Kwa sababu kama milioni 300 imebaki, thamani yao ya jezi ni shilingi ngapi kwa mwaka? Unaweza kalijibu hilo swali?
Thamani yao ya jezi,
Kwa mwaka shilingi ngapi?
uwekezaji wao
Thamani ya jezi. Mimi ukiniambia Jayrutty thamani yetu ya jezi kwa mwaka bei gani, nitakwambia 5 point kadhaa tunalipwa kutoka. Yaani iwe hatujavaa, tumenunua, hatujanunua, tushachukua chetu. Yanga kwa mwaka anachukua shilingi ngapi kwenye jezi?
niliweka wazi,
Kwa nini hawaiweki wazi?
labda pengine ni siri yao,
Na jana wewe hujakuwepo kwenye mkutano ukahoji hicho. Au hamna mtu yeyote mwenye uelewa akauliza swali kama hilo?
hakuna aliyeuliza.
Mzabuni tajiri yao anatengeneza jezi. Majezi mamilioni kwa mamilioni. Pisi moja inauzwa 45 mpaka 50. Alafu Yanga anachukua 1300 kwa kila pisi. Alafu leo uje kutuambia klabu ina thamani ya bilioni 100. Leo uje kutuambia klabu ina thamani katika bajeti imebaki milioni 300. Hizi nyingine mbona usemi zinaenda wapi? Alafu kashashiba miogo mtu anapiga kelele anashangilia. Wanapigwa. Na sisi hatuwashtui, waache wapigwe.
Jana
Yaani wewe jezi ya 45,000 unapewa buku jero. Alafu klabu hiyo ina thamani ya bilioni 100. Alafu ukiambiwa chenji imebaki milioni 300 na
thamani ya klabu imepanda kutokana na makubwa ambao wameyafanya hususan kwenye mashindano ya kimataifa sambamba na misimu minne mfululizo ambazo wameonekana kuwa bora zaidi
kwa thamani ya klabu inapanda kwa kuishia makundi.
kutokana na mafanikio ambayo wameyapata.
Mafanikio si kuishia makundi.
Na fainali pia wamefika.
Mwaka gani imefika finali na leo ni mwaka gani? Yaani unapata wakati mgumu, unapata ukakasi kujibu. Thamani ya klabu inapanda kwa kuishia makundi.
Thamani ya klabu inapanda kutokana na mafanikio ambayo wanayapata kwenye misimu takriban mitano hivi mfululizo.
Haya, tufanye mafanikio yapi Yanga amepata kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Yapi? Hebu nitajie moja hapo.
Shirikisho umefika fainali.
Kwa hiyo kufika fainali ni mafanikio.
Mafanikio.
Sisi tumefika. Kwa hiyo sisi thamani yetu bilioni ngapi?
Thamani ya Simba bado hawajatathmini.
Kwa hiyo tukiitathmini ina maana ni zaidi ya bilioni 100. Sijui umeelewa vizuri? Yaani sisi tukiitathmini ina maana ni zaidi ya bilioni 100 kwa sababu hatujawahi kuishia makundi na tumefika fainali waliofika wao. Si ndio vigezo vya thamani ya klabu? Sisi tumevuka kote huko. Tukikaa kujua meza tutakuwa bilioni 100.
Lakini unakubaliana na thamani ya klabu ya Young Africans?
Ndogo, na wamepigwa.
Ndogo na wamepigwa.
Na wamepigwa, wasipige kelele wakatoka mishipa ya shingo wakaiona ni kubwa. Wanapigwa kwa sababu katika tathmini na source of income jezi ndo kitu kikubwa sana na kuuza wachezaji. Yaani wewe unazungumzia mashindano ya kimataifa huko mbali hadi ufike hatua fulani unapata kiasi fulani. Lakini source of income ni biashara ya klabu, ni kuuza wachezaji na kununua na mauzo ya jezi. Sijui umeelewa vizuri. Yanga kwenye mauzo ya jezi wanaingiza kiasi gani kwa mwaka? Iliwekwa wazi jana, mimi sikuangalia wala sikufuatilia. Nataka nijue kama wewe ulikuwepo au umefuatilia. Yanga kwenye mauzo ya jezi wanapata kiasi gani?
Hilo hawakuliweka wazi.
Kwa nini hawakuliweka wazi? Na hiyo ndo mtaji mkubwa ulipo. Zinauzwa jezi mamilioni kwa milioni, wewe pisi moja unapewa buku jero uje kutuambia klabu ina thamani ya bilioni 100. Sijui unanielewa vizuri. Anashuka makontena kwa makontena GSM. Kila siku mashallah anafungua mayadi, ananunua maarizi, makontena ya jezi anakaa. Alafu jezi moja unapewa 1300 au 1500. Uje kutuambia klabu ina thamani. Wakishashiba miogo wale wanakuwa hawajielewi. Yaani akili kidogo inaweuka.
Unataka kuniambia Yanga wanaongopewa wanachama?
Sasa kuna mtu mwenye akili timamu alioji hiyo?
Lakini jana walikuwepo wengi, tuseme wote walikuwa hawana akili timamu.
Wote jana wamevaa sare ya rangi moja. Akili moja. Kila litakalozungumza ni mwalimu ndio. Hakuna kitu tofauti kitakacho jana. Yaani hakuna kitu tofauti kitakachotakiwa wewe kupinga wala kuuliza.
Wamepigia mpaka saluti uongozi wao kwa pamoja wamesimama.
Sasa si ndo nakwambia akili ile ya mwalimu ndio. Yaani wewe umelala umeamka unaulizwa swali unajibu ndio. Sasa yani hakuna mtu maturity mwenye kuhoji jambo lolote itakapokuja swala la maslahi ya klabu, kwa sababu wamesharidhika kuibiwa.
Wamesha?
Wamesharidhika kuibiwa.
Lakini wao wanaridhishwa na kinachoendelea juu kwamba wanachukua ubingwa kimataifa, wanafanya vizuri na malengo yao ni kuishia
Hapo kwenye kimataifa kufanya vizuri mimi ndo unaponipa ukakasi. Kufanya vizuri ni kuishia makundi, narudia tena.
ndio malengo yao.
Malengo yao kuishia makundi.
Ndio maana wamejiwekea kuelekea msimu.
Na ndo klabu inapata thamani kwa kuishia makundi.
Ndio maana jana wametusomea mapato
Kwani Yanga ni miaka mingapi wanashiriki mashindano haya ya klabu bingwa?
miaka mingi.
Miaka mingapi? Nitajie miaka, maana Yanga iko muda wote. Toka alipoingia GSM ni muda gani wameingia kwenye makundi?
Wameingia mara mbili nadhani, shirikisho na klabu bingwa.
Klabu bingwa mara mbili, shirikisho mara moja. Kwa hiyo thamani ya klabu ikapanda vuvu kama uyoga ikafika bilioni 100. Kigezo chako ligi ya mabingwa ndio imepandisha thamani.
Na wawekezaji pia wameingia.
Wakina nani?
Tunazungumzia kina Sport Pesa.
Sawa, wapo kila siku. Yaani au SportPesa wapo toka kipindi kile tunachukua bilioni 500, milioni 500 huku na huku. Ndio wamepandisha thamani. Maanake kama SportPesa bilioni 20 sijui 22, sisi tuna Betway bilioni, yani hakuna tofauti tunaopishana nao. Yaani hakuna sehemu tunaopishana nao.
Unataka kuniambia ikipigwa tathmini ya thamani ya klabu ya Simba mtakuwa juu yao, kwa maana ya kwamba wao bilioni 100.
Kama miaka 7 nyuma Simba ina bilioni 20 thamani yake ya upande mmoja. Leo tukikaa juu ya meza tuna shilingi ngapi? Mbona ile kidogo watu kuoji maswali hamna. Source of income na kurudisha tena. Kipato kikubwa, yani chanzo cha mapato kikubwa kwa klabu kuuza wachezaji. Sawa? Unauza mchezaji umemnunua 800,000, unamuuza milioni 2. Hiyo faida umepata kwa klabu. Utatengeneza jezi kwa shilingi 20,000, unauza 50,000. Yanga jezi yao wanalipwa shilingi ngapi kwa mwaka? Kama ulijui, sikulazimishi unijibu. Fanya tathmini, ukija ukinitafuta tena uwe na majibu. Yanga klabu yao thamani ya jezi yao wanaingiza shilingi ngapi?
Kuna lipi la kumaliza na mashabiki na wanachama wa Young Africans juu ya hili ambalo limeendelea kuchukua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na wao wakionekana kufurahishwa na hili?
Waache waendelee kufurahishwa kwa sababu walishaitwa wala miogo. Kwa hiyo mtu akishakula miogo akishashiba akili kufikiri na kuwa kidogo nzito. Mimi nawaomba tu wajae wengi siku ya ngao ya jamii ili tuwaje kuwapa kichwa.
Ili
Ile tuje kuwapa kichwa.
na semaji amesema kuna mashine moja bado haijashuka, pengine ni yupi huyo?
Hiyo ni siri ya klabu. Mimi mwenyewe sijui ni upi. Maana kama wale wenyewe walipo kichwa kinamuuma Fadlu, kama kuna nyingine tena haijashuka itakuwa kizaazaa.
Kama ni yule Okello wa Uganda.
Wewe ndo kwani Okello anatakiwa na Simba?
Yes.
Atakuja kucheza wapi sasa? Kama kulia kuna Elie Mpanzu, kushoto kuna Mohamed Bajaber, katikati kuna Neo Maema, Okello anacheza wapi?
Kwa haina haja ya kuongeza.
Yaani wewe unataka tufurahi hata kabla ligi haijaanza. Yaani unatufurahisha kabla ligi haijaanza. Likitokea hilo, tutafurahi zaidi. Yaani tutapita kifua mbele yani.
Tafurahi zaidi.
Sana sana. Lakini yote kwa yote tunawakaribisha waje kuchukua kichwa tarehe.
Shukrani sana mwana.
Yaani tunawapelekea vichwa vyao. Kila mmoja atachagua cha kwake, anataka chenye upara, anataka chenye rasta, anataka kipi yani.
Umewapelekea vichwa vyao. Wewe umewaandalia kipi? Wewe umewaandalia kipi?
Hicho hicho atakachokitaka nimewaandalia.
Shukrani sana.
Karibu sana.